Msemaji mmoja anasema laisa kullu mauludi yulad basharan, sio kila mwenye kuzaliwa anazaliwa akiwa mwanadamu aliokamilika. Wa innama yakunu basharun bifadli tarbiya, mambo yalivyo, mtu anakuwa mtu anapokuwa amepata malezi mazuri. Anapokuwa amepata malezi mazuri, basi tunasema huyu ni mtu kwa maana ya mtu. Lakini anapokosa malezi, basi huyu anageuka kuwa mnyama. Wote tunakubali kwamba mwanadamu ni mnyama anayetamka. Kama ni mnyama anayetamka, anapokosa malezi mazuri, basi anabakia katika asili yake ya unyama. Hivyo mambo yote yatakuwa yameepukana na ubinadamu. Na hili ukitaka kuliona, angalia mwanaume anavyokubali kuwa shoga, anakuwa mke wa mwanaume mwenzie. Mwanaume anakubali kuitwa mke. Laisa kullu mauludi yuladu basharan, sio kila mwenye kuzaliwa anazaliwa kama mwanadamu anayejitambua. Wa innama bifadli tarbiya yakunu basharun, lakini kwa malezi yaliyo mazuri anaweza kuwa mtu mwenye faida katika jamii, mwenye faida kwenye familia yake, mwenye faida katika jamii, mwenye faida katika taifa kwa ujumla, pale anapokuwa amelelewa vizuri. Wa aina tujadu tarbiya, malezi yanapatikana wapi? Yanapatikana katika Qur'ani na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani kutokana na Qur'ani, kutokana na Sunna, ndipo tunapoweza kutengeneza tabia za watu na watu wakawa ni watu kwa maana ya watu wenye faida katika familia, wenye faida katika jamii, wenye faida katika taifa.